الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أيها المسلمون، ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni sambamba na kuhusia nafsi yangu katika jambo la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala fi qawlin wa amali, kumwogopa katika kauli na matendo, dhahira wal batina. Hii ni majlisi ya tatu katika mwendelezo wa kubainisha bid'a za Yahya Hajuri, hizbi wa Yemen, ambapo tulianza kueleza bidaa yake ya kuitikadi kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam hawajasalimika na bidaa, na tumefahamu kwa majlisi ile ya kwanza na ya pili namna bidaa hiyo inavyopingana na itikadi sahihi ya salafi ahli sunna wal jamaa, bali bidaa hiyo inavyovunja vunja kabisa misingi sahihi ya Uislamu. Leo hii insha Allahu Taala tutaanza kuangazia kwa kutazama nini bidaa, kisha tumrejee Hajuri na bidaa yake hii ya kutokusalimika kwake masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam na bidaa. Wanasema al-ilm wal bid'atu allati yu'addu biha ar-rajulu min ahli al-ahwa'i mashtahara inda ahli al-ilmi bisunnati mukhalafatuha lilkitabi was-sunnati kabid'ati al-khawariji war-rawafidhi wal-qadariyati wal-murji'ati. Na bid'a ambayo anahesabiwa mtu kwamba yeye ni mzushi mubtadi katika watu wa bid'a ni ile ambayo imefahamika, imetangaa kwa wanawachuoni wa sunna juu ya kupingana kwake na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa basi, ndugu zanguni, huu ni msingi miongoni mwa misingi ya kisalafi katika kuwabidaisha watu na kuwahesabu kwamba wako nje ya daura ya Ahlusunna wal Jamaa. Ni lazima mtu yule ambaye unambidaisha na kumhizibisha lazima awe amefanya bid'a, na lazima wanawachuoni wa kisalafi wakutangulie katika kuithibitisha kwamba kauli au itikadi au amali hiyo ni bid'a ya kisheria. Sasa ndugu zanguni, njooni tuangalie Hajuri kwenye kitabu chake Ahkamul Juma. Anasema hivi, mimi niko nacho hizo tabaa mbili tena. Anasema hivi: fa innana aidan na'tabiru dhalika al-adhana min aslihi ghayru mashru'in wa anna amira al-mu'minina Uthmana akhta'a biijtihadihi hadha fahuwa ala ijtihadihi wa husni qasdihi ma'jurun wa huwa shahidun wa min al-asharati al-mubashirin bil jannati wa dhanbuhu maghfurun. Anasema hivyo Hajuri. Anasema na sisi, yani Hajawira, Hajuri na wafuasi wake akina Abu Muslim al-Hajuri na wengineo Aljazairi wale na hawa vijana walio katika nchi yetu na miji yetu. Sisi yani Hajawira tunazingatia kuwa adhana ile, yani Hajawira wanazingatia kuwa adhana ile ya Uthman kwa asili yake si mafundisho sahihi, na tunazingatia kuwa Amiri Mu'minin Uthman amekosea katika jitihada yake hii.
Na yeye atapata ujira juu ya jitihada, juu ya kujitahidi kwake, naye ni shahidi miongoni mwa watu 10 waliobashiriwa pepo, na dhambi yake imesemehewa, yaani dhambi ya kuzua upotevu kwenye dini. Ndugu zanguni, Hajuri Hizbi wa Yaman anaendelea kuitikadi, anaendelea na itikadi yake ya kuamini kwamba masahaba hawajasalimika na bidaa. Na hapa anamshambulia sahaba mtukufu Uthman ibn Affan, khalifa muongofu katika makhalifa wanne wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anamshambulia kwamba amezusha bidaa katika dini. Pia anamkosoa sahaba kwamba amekosea sunna, yaani sahaba amekosea sunna anaijua Yahya Hajuri Hizbi wa Yaman. Cha ajabu zaidi anasema adhana ile ni jitihadi ya Uthmani. Tumakini hapo. Cha ajabu juu ya hizbi huyu wa Yaman Hajuri, anasema adhana ile ni jitihadi ya Uthmani, lakini hapo hapo anasema adhana ile ni bid'a. Sio, tunaelewana? Yaani anasema adhana ile ni jitihadi ya Uthmani, hapo hapo anakurupuka tena anasema ni jitihadi. Hapo hapo anasema adhana ile ni jitihadi ya Uthman, hapo hapo anasema adhana ile ni bid'a. Sasa tangu lini jitihadi za wanawachuoni zikawa bid'a dhalala? Tena maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam jitihada zao zikawa bid'a dhalala, tangu lini? Hii manhaji ya kubidaisha jitihadi za wanawachuoni ni manhaji mpya ya kihizbi anayekwenda nayo Hajuri katika kufikia muradi wake na malengo yake na matashi yake. Hii manhaji ya kubidaisha jitihadi za wanawachuoni ni manhaji mpya ya kihizbi anayekwenda nayo Hajuri katika kufikia muradi na makusudio yake. Masail ya ijtihadi husemwa hii ni rajih au marjuh, husema hii ni rajih au marjuh, lakini sio kubidaisha. Huu ni uhizbi wa Yahya Hajuri, miskini yuko mbali sana na njia sahihi ya salafi Hajuri. Cha ajabu zaidi anasema eti Uthmani anapata thawabu kwa ijtihada yake ile. Sasa anapata thawabu ili hali mnasema adhana ile ni bida. Tangu lini bida ikawa na thawabu? Ayuha alhajawira, hii manhaji ya wapi enyi hajawira? Manhaji ya wapi ya kupata thawabu kwenye bida? Una itikadi kuwa adhana ile ni bida dhalala, halafu unageuka unasema mzushi wa bida ile anapata thawabu kwa uzushi wake, kwa uzushi wa bida ile. Hii ni manhaji yake Yahya mwenyewe, ni manhaji yake mwenyewe Yahya Hajuri. Masalafi hawana misingi hiyo batili ya kuitikadi thawabu kwenye bida, hawana misingi hiyo batili. Hajuri akaendelea kusema hivi, amma man tabaahu ala dhalika alkhata'i ba'da bayani alhujjati fahuwa fi dhalika mubtadi'un la udhra lahu fi mukhalafati sunnati rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa sahibaihi. Ama atakayemfuata Uthman juu ya makosa hayo, yani adhana ya kwanza ya Ijumaa, akiendelea nayo baada ya kubainishiwa hoja, basi huyo ni mubtadi, ni mtu wa bid'a. Kwa ajili ya adhana hiyo hana udhuru katika kukhalifu sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake wawili. Ndugu zanguni, Hajuri anabidaisha watu kwa adhana ya Uthman, Adhana ambayo masalafi kuanzia maswahaba, tabi'in na maimamu wa sunna wanasema na kuitikadi kuwa adhana ile ni sunna inayopaswa kufuatwa. Ndio maana tunasema siku zote kwamba Hujuri hajui usalafi. Huyu Yahya bin Ali al-Hujuri al-Hajawira al-Muri al-Yamani, hizbi mkubwa katika mahizbi wa Yamani, hajui usalafi, hajui dawa salafia, misingi yake ni ipi. Ndio maana ametumbukia kwenye bid'a, kichwa chini miguu juu, hajui sunna. Yahya Hajuri hajui usalafi, ni hizbi. Ndio maana anabidaisha watu katika mambo ambayo ulamaa wa sunna hawazingatii amali hiyo kuwa bid'a. Walbid'atu allati yu'addu biha ar-rajulu min ahli al-ahwa'i mashtahara inda ahli al-ilmi bisunnati mukhalafatuha lilkitabi wa sunnati kabid'ati al-khawarij war-rawafidh wal-qadariyati wal-murji'ati. Ndio mtu anabidaishwa kwayo. Hajui usalafi Yahya Hajuri, na wafuasi wake hawajui usalafi. Hawa akina Abu Rabi, akina Abdalla Makarete, akina Taha Bandari, hao ndo kabisa wamesoma soma kwa masufi, kwa maansari, hawajui usalafi. Akina Hamis Lahama, akina Mazi, hawajui usalafi, hawajui vidhibiti vya bid'a. Wao kila kitu ni bid'a, mpaka matendo ya maswahaba wanasema bila ya uoga, adhana ya kwanza ya Ijumaa bid'a dhalala, wanasema bila uoga. Tena usishangae siku moja Abu Rabi Bouncer au Makarate akajiita bid'a, usishangae. Yeye mwenyewe anaweza kujiita bid'a, yani Makarate mwenyewe au Abu Rabi mwenyewe anaweza akajiita bid'a, kwa sababu hawajui maana ya bid'a. Na wala usishangae siku moja Hujuri akachagua kunia akajiita Abu Bida. Usishangae siku Hajuri anajiita yeye ni Abu Bida. Sheikhul Islam anasema bid'a ni lazima itambulike na ulamaa wa sunna. Kwa maneno yale tuliyotaja ni maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sheikhul Islam anasema bid'a ni lazima itambulike na ulamaa wa sunna kwamba hii ni bid'a, ipingane na kitabu na sunna, ndipo wabidaishe watu kwa bid'a hiyo, sio ujiropokee tu. Anasema Sheikhul Islam, والبدعة التي يعد بها الرجل من أهل الأهواء ما اشتهر عند أهل العلم بسنة مخالفتها للكتاب وسنة كبدعة الخوارج والروافض والقدرية والمرجئة. Na bid'a ambaye anahesabiwa mtu kwamba yeye ni mzushi mubtadi'i katika watu wa bid'a ni ile ambayo imefahamika, imetangaa kwa wanaochuoni wa sunna juu ya kupingana kwake na itikadi ya Ahlus-Sunna, au juu ya kupingana kwake na kitabu na sunna, si itikadi ya Ahlus-Sunna, juu ya kupingana kwake na kitabu na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya ndio maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Utawabidaisha vipi watu kwa amali ambayo maswahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam wameikubali? Sheikh Islam anasema bid'a ni lazima itambulike na ulamaa wa sunna kwamba hii ni bid'a, ipingane na kitabu na sunna, ndipo wabidaishe watu kuwa bid'a hiyo sio unajiropokea tu. Utawabidaisha vipi watu kwa amali ambayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wameikubali? Utawabidaisha vipi watu kwa amali ambayo ulamaa wa sunna wanasema ni sunna? Utawabidaisha vipi watu? Hii ni balaa kweli kweli. Hujuri anasema qultu wa hadhihi albid'atu inma waladat min tilka al-ummi bid'ati al-adhan al-awwali wa laha bunyatun ghayra hadhihi sayati dhikruha insha Allah. Ukurasa wa 415. Anasema na bidaa hii kwa hakika imezaliwa kutokana na bidaa ile mama, bidaa ya adhana ya kwanza ya Ijumaa, na bidaa ile imezaa bidaa nyingine nyingi Zitabainishwa huko mbeleni insha Allah. Hujuri huyu. Hujuri anaendelea kumshambulia sahaba Uthman ibn Affan kwamba adhana yake ya kwanza siku ya Ijumaa ni bid'a mama. Yaani imezaa bid'a nyingine nyingi za upotevu katika dini. Yaani khalifa muongofu azue upotevu kwenye dini, tena upotevu wenyewe umezaa upotevu mwingine. Watu wanapotea na kupotea kwenye dini kupitia bidaa mama ya Uthman. Hii ndio itikadi ya Hujuri, vijana wake akina Abu Rabi. Hii ndio itikadi ya Hujuri na vijana wake akina Abu Rabi. Hajuri akasema tena, qultu wa hadhihi bid'atu turasu lilmuadhdhinin allati sayati dhikruha hiya min banati tilka al-ummi allati takaddama dhikruha fil qawli عند قول شيخ الإسلام وساعد على نشرها أولئك الفقهاء الأنقاد بسوء فهمهم. Anasema hivi Hujuri, na bidaa hii ya kupishana waadhini watatu ambayo itakuja kutajwa huku mbeleni ni miongoni mwa mabinti wa bidaa ile mama ya Uthman ambayo imetanguliwa kutajwa. Hujuri anasisitiza kuwa Uthman amezua upotevu kwenye dini ya Allah. Anasema kuna bidaa nyingi, nyingi ambazo ni mabinti, yani watoto wa bidaa ya Uthman. Sasa niambieni ndugu zangu Waislamu, hivi Mtume sallallahu alayhi wasallam atasemaje kwamba makhalifa wake ni waongofu na akasema kuwafuata, ili hali kumbe makhalifa wenyewe wanakuja na bidaa dhalala kwenye dini, tena bidaa zenyewe ni mama zimfikia kuzaa mabinti wa bidaa. Itakuwaje? Mtume sama asema alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafa'i ar-rashidin fa aina ar-rushdu ayyuha al-hajawira. Iko wapi rushdu ayyuha al-hajawira? Idha kana al-khulafa ahdathu fi dini llahi bid'at, ikiwa hawa khulafa wamezua katika dini ya Allah bid'a wa dhalala kama tazamun, kama mnavyodai nyinyi, fa aina rushduhum, iko wapi sasa rushdi yao? Huko ni kupingana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye huko ni kupingana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hamumuogopi nyinyi Allah, au ndio mwenendo wa kufuata matamanio yenu? Nimemsikia Abu Rabi Bouncer analialia akijaribu kutaka kunijibu katika ile majlisi ya kwanza. Analialia tunaposema Hujuri ni hizbi, au tunaposema Hajawira wafuasi wa Hujuri ni mahizbi. Abu Rabi analia, anatamani arushe ngumi au aandamane, anatamani arushe mangumi, aandamane, alete vurugu, analialia. Wacha nimuelimishe leo kupitia maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Majmuu Fatawa kuhusu hizbi. Anasema hivi: waman nasaba shakhsan kainan man kana fawala wa ada ala muwafaqatihi fil qawli wal fi'li fahuwa min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Na atakayemweka mtu fulani yeyote, atakayekuwa huyo mtu yeyote atakavyokuwa huyo mtu, akapendana na kuchukiana na watu kwa ajili ya mtu huyo juu ya kuwafikiana kauli na matendo ya mtu huyo, basi yeye ni katika wale ambao wameleta faraka kwenye dini na wakawa makundi, yaani mahizbi. Huu ndio uhizbi, kumweka mtu awe mahala pa kupendana na kuchukiana kwa ajili yake. Alwala walbara kwa Yahya Hujuri, huo ndio uhizbi wenu enye Abu Rabi, au ewe Abu Rabi, huo ndio uhizbi wenu. Alwala walbara kwa Hujuri, huo ndio uhizbi wenu ewe Abu Rabi. Uhizbi ndio huu mnafanya nyinyi hajawira, kuwalazimisha watu wakubaliane na kauli za Hujuri, kauli za hizbi na mubtadi yule, tukubaliane nazo.
Kauli za kihizbi na za kibida za mubtadi na hizbi ya Yaman. Mko tayari kuwakandamiza maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili mradi mnamtetea Hajuri katika bidaa zake. Na bidaa yenu ya kwanza nyinyi na shekhe wenu Yahya ni kuitikadi kwamba maswahaba walikuwa na bidaa ikiwemo adhana ya kwanza ya Ijumaa. Pia anauliza Abu Rabi, ananiuliza hao Hajawira na Khawariji nani wapotevu zaidi? Ananiuliza hivi. Jawaba ni kwamba katika kadhia hii Khawariji wana nafuu kuliko nyinyi Hajawira. Jawaba ya Abu Rabi katika kadhia hii ni kwamba Khawariji wana nafuu kuliko nyinyi Hajawira, kwa sababu Khawariji hawajamtuhumu Uthmani kuhusu adhana yake hiyo. Walikubali adhana kwamba ni sunna, wala hawajasema eti Uthmani amezua bidaa ya adhana. Bali nyinyi Hajawira katika hili mnatembea mwendo wa Mashia Rafidha, kwa sababu wao ndio waliompinga Uthmani juu ya adhana hiyo, wakasema ni bid'a dalala. Kwa hiyo nyinyi akina Abu Rabi na shehe wenu mnatembea mwendo wa Rafidha wa Mashia kwenye kadhia hii, kwa sababu wao Mashia ndio waliompinga Sheikh waliompinga Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu, na wakatuhumu kwamba ile adhana yake ni bid'a tena dhalala. Kwa hiyo manhaji yenu katika kadhia hii ni manhaji ya Mashia. Nyinyi Hajawira, manhaji yenu katika kadhia hii ni manhaji ya Mashia. Ar-raddu ala qawli ar-Rafidhi anna Uthman zada al-adhan ath-thani yawm al-jum'ah, wa amma qawluhu innahu zada al-adhan ath-thani yawm al-jum'ah wa huwa bid'atun fasara sunnah ila al-an. فالجواب أن علي رضي الله عنه كان ممن يوافق على ذلك في حياة عثمان وبعد مقتله، ولهذا لما صار خليفة لم يأمر بإزالة هذا الأذان كما أمر بما أنقره من ولاية طائفة من عمال عثمان، بل أمر بعزل معاوية وغيره. ومعلوم أن إبطال هذه البدعة كما كان أهون عليه من عزل أولئك ومقاتلتهم التي عجز عنها، فكان على إزالتهم هذه البدعة من الكوفة ونحوها من أعماله أقدر منه على إزالة أولئك، ولو أزال ذلك لعلمه الناس ونقلوه. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Minhaj Sunna anasema kubidaisha adhana ya Uthman ni manhaji ya Shia Rafidha. Yawezekana kabisa Hajuri ameathirika na Mashia wa Yemen kwa namna moja au nyingine. Insha Allah tukutane katika majlisi ya nne nikirudi safarini, lakini wakizidi kubweka tutawachapa huko huko mbele ya safari insha Allah subhanahu wa ta'ala.